Vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka wa kupokea taarifa yetu ya habari Afrika Leo Mchana kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili. Tuliyokuandalia ni mengi, ikiwa ni pamoja na mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Israel amesema kuna mapatano mezani kuhusu mateka waliobaki huku Gaza, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel. Takribani watu 8 wameuawa katika shambulio la Israeli kwenye hospitali ya Gaza, wizara ya afya imesema. M23 yaituhumu serikali kwa kutumia mamluki wa kigeni katika mashambulio yanayoendelea. Vikosi wanamgambo wa Sudan vinaongeza mashambulio ili kudhibiti jiji la Al-Fashir. Warundi wajitokeza kwa wingi kuchagua viongozi wa vijiji na mitaa. Idadi ya vifo yaongezeka sana baada ya mashambulio ya anga ya Israel. Wanajeshi wa kikosi cha taifa Marekani kubeba silaha Washington kuzuia uhalifu. Kiongozi wa Korea Kaskazini asimamia jaribio jipya la kombora la ulinzi wa anga. Naam. Natumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa hii ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Israel IDF amesema kuwa kuna mapatano mezani kuhusu mateka waliobaki huko Gaza, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel. Kulingana na taarifa ya Channel 13 News, Jenerali Luteni Eyal Zamir ameelezea kwa kuwa jeshi la Israel limeweka mazingira ya kufanikisha makubaliano hayo na sasa suala hilo lipo mikononi mwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Jumanne hii Baraza la Usalama la Israel litarajiwa kujadili pendekezo jipya linalotolewa na wapatanishi wa kikanda ambalo Hamas ilikubali wiki iliyopita. Haya yanajiri baada ya maandamano makubwa mapema mwezi huu ambapo mamia ya maelfu ya watu waliojitokeza jijini Tel Aviv wakitaka kumalizwa kwa vita vya Gaza na kufikiwa kwa makubaliano ya kuachiliwa mateka walioko mikononi mwa Hamas. Jukwaa la mateka la familia la waliopotea limesema kuwa Zamir ametamka kile Waisraeli wengi wanachodai, ikiwa ni pamoja na kufikiwa makubaliano ya kuwarudisha nyumbani mateka 50 waliobaki, ambapo takribani 20 kati yao wanadhaniwa kuwa bado hai, pamoja na kumaliza vita hivyo. Kundi hilo linapanga maandamano mengine makubwa siku ya Jumanne hii. Pendekezo la hivi karibuni lililotoka kwa wapatanishi wa Misri na Qatar linadaiwa kuzingatia muundo unaowasilishwa na mjumbe wa Marekani Steve Witkoff mwezi Juni. Kwa mujibu wa pendekezo hilo, Hamas ingewaachilia karibu nusu ya mateka hao kwa awamu mbili katika kipindi cha siku 60 za usitishwaji mapigano. Aidha, kumekuwa na mazungumzo ya kuwafikia makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano. Awali, ofisi ya Netanyahu imeeleza kuwa Israel itakubali tu makubaliano yatakayohakikisha mateka wote wanaachiliwa kwa pamoja kwa wakati mmoja. Jumamosi iliyopita, ndege za kivita za vifaru na vifaru vya Israel vilishambulia maeneo ya jiji la Gaza, huku Israel ikiendeleza mpango wake wa kulitwaa eneo hilo kubwa zaidi la mijini katika ukanda wa Gaza. Benjamin Netanyahu ameapa kuishinda Hamas na ameendeleza kusema kwamba kupuuzilia ukosoaji wa ndani na wa kimataifa kuhusu mpango wake wa kupanua vita hivyo katika ukingo huo wa Gaza. Jenerali Zamir mwenyewe amezungumza. Kwa mjibu wa vyombo vya habari vya Israel, Zamir amekuwa akipinga uvamizi wa kijeshi wa kiwango kikubwa, akihofia kuhatarisha maisha ya mateka na kuingiza jeshi la Israel ambalo tayari limechoka katika mzozo wa muda mrefu ndani ya Gaza. Mashambulio yanaelezea yamelenga kuwahamasisha kwa nguvu, kuwahamisha watu kwa nguvu milioni 1 kutoka jiji la Gaza hadi kwenye kambi ya muda kusini, lakini Israel haijatoa ratiba maalum ya ni lini wanajeshi wake wataingia rasmi katika jiji hilo. Inaripotiwa kuwa Netanyahu anatamani mji mzima ule wa Gaza uwe chini ya udhibiti wa Israeli kuanzia tarehe Oktoba 7 mwezi wa 10. Kwa mjibu wa Umoja wa Mataifa, tayari takribani watu milioni 1.9 katika Gaza sasa, sawa na karibu 90% ya wakazi wamekwisha kulazimika kuhama makazi yao. Takribani watu 8 wameuawa Israeli katika hospitali moja kusini mwa ukanda wa Gaza, Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas imesema. Wanahabari watatu ni miongoni mwa waliofariki dunia, maafisa wa afya na shirika la habari Russia limesema. Wanajumuisha mpiga picha wa Al Jazeera na mkandarasi wa Russia. Shambulio hilo limefanyika katika hospitali ya Nasser katikati ya asubuhi ya siku hii ya Jumatatu. Wanamgambo tuhumu serikali ya DR Congo kwa kutumia mamluki wa kigeni katika shambulio la Jumapili ambalo wanadai lililenga maeneo yanayokaliwa na jamii ya Kadasomwa pamoja na viunga vyake katika eneo la Kalehe mkoani Kivu Kusini. Hata hivyo, jeshi la serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo halijatoa tamko lolote kuhusu tuhuma hizo za M23. Shirika la BBC liliwasiliana na msemaji wa jeshi la hilo kuhusiana na madai hayo ya matumizi ya mamluki, lakini bado hajatoa majibu. Ripoti ya mapigano kati ya pande hizo mbili imeripotia siku ya Jumamosi na Jumapili katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kivu Kusini, ambapo mashuhuda mbalimbali wamedokeza kuwa mapigano hayo yamesababisha wakazi kukimbia makazi yao. Katika taarifa ya vyombo vya 3 mkwaju AFC, Lawrence Kanyuka amesema kuwa mashambulio ya Jumapili huko Kadasomwa yamesababisha vifo vya watu wengi na kuacha maelfu bila makazi kutokana na mashambulio ya ndege zisizo rubani. Kanyuka aliongeza kuwa hapo awali serikali iliwahi kutumia mamluki kutoka barani Ulaya ambao waliruhusiwa kupitia Rwanda kurejea makwao baada ya M23 kuteka jiji la Goma. Sasa anadai kuwa mamluki wanaotumika safari hiyo, ambao pia wanashutumu kwa kuhusika na mauaji, hawatarudi kwa amani. Wakati huo jeshi la Rwanda nalo limetuhumiwa kuisaidia M23, tuhuma ambazo serikali ya Rwanda imekanusha vikali. Mapigano makali pia yameshuhudiwa siku ya Jumamosi katika eneo la Mwenga mkoani Kivu Kusini, katika eneo la FPO na kusababisha watu wengi kukimbia makazi yao, kwa mujibu wa ripoti ya radio kwa mujibu wa radio RFI. Kikundi cha wanamgambo sasa RSF kimeongeza mashambulio yake dhidi ya jiji la magharibi lililoshikiliwa na jeshi la Al-Fashir na kudhibiti maeneo kadhaa ya makazi, kwa mjibu wa tovuti ya habari inayoendeshwa binafsi na Darfur 24 iliyotoa taarifa jana. Jeshi limekanusha madai ya kusonga mbele kwa kikundi hicho, ikisema kuwa wanajeshi wake wamekabiliwa na mashambulio yote ya RSF dhidi ya jiji hilo na kwamba matokeo ya mapigano ya hivi karibuni hayajabadilika. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ambapo unazidi kusonga mbele kwa muda usiokuwa mrefu Takuwa anaelekea kwenye studio za DW washirika wetu kupokea habari za ripoti za waandishi wa habari, ambapo tunakuomba simama na kituo hiki ili uweze kufuatilia habari kwa kina katika maeneo tofauti. Je, ungetaka mada ipi tuzungumzie kwenye matangazo yetu, ikiwemo habari ya ulimwengu? Tuandikie at radio14africa@gmail.com. Katika basi matangazo haya yanakujia mbashara kupitia idhaa hii moja kwa moja. Israeli imefanya mashambulio ya kuwalenga wanamgambo wa makundi ya Hamas huko Gaza na Wahouthi nchini Yemen. Tuungane naye Bakari Ubena wa DW na taarifa hizo kwa kina.
Wakiwemo waandishi wa habari watatu. Mpiga picha Husam Al-Masri, mmoja wa waandishi wa habari waliouawa, alikuwa ameajiriwa na shirika la habari la Reuters. Mwandishi wa habari mwingine aliyeuawa ni Mohamed Salama wa shirika la utangazaji la Al Jazeera, na hapo jana mpiga picha mwingine wa kituo cha televisheni cha Palestina Khaled Al-Madhnun aliuawa kwa kupigwa risasi karibu na kivuko cha Zikim. Jeshi la Israel na ofisi ya waziri mkuu hawajazungumza chochote kuhusiana na mashambulizi hayo, lakini chama cha waandishi wa habari wa Palestina kimeeleza kusikitishwa na matukio hayo ya kuwalenga wanahabari, kikisema kwamba hiyo ni kampeni inayoendelea ya Israel dhidi ya waandishi wa habari na yenye lengo la kunyamazisha simulizi za Wapalestina. Shadi Al-Arabi ni raia wa Palestina anayeelezea madhila wanayopitia katika mji wa Gaza.
طلعت من تحت
Nimesalimika kutoka kwenye mashambulizi ya kijeshi na milio ya risasi nzito. Kumekuwa na makabiliano makali pande zote. Hapa hatuwezi kukaa kwenye mahema au nyumba zetu, na sasa tunateseka hata kupata chakula na maji.
المية كمان أكل وشرب نعاني.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na serikali yake wanakabiliwa na shinikizo la ndani na hata kimataifa ili kufikia haraka makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza, ambayo pia yatawezesha kuachiliwa kwa mateka wa Israel ambao bado wako mikononi mwa kundi la Hamas. Mkuu wa majeshi wa Israel Eyal Zamir ametahadharisha juu ya mpango wa kuchukua udhibiti wa mji wa Gaza, akimtaka Netanyahu kufikia makubaliano haraka. Wanachama wa siasa kali za mrengo wa kulia wanaounda serikali ya mseto ya Netanyahu wamekuwa wakitishia mara kadhaa kujiondoa kwenye serikali ya mseto ikiwa kutafikiwa makubaliano na Hamas, jambo ambalo linaweza kupelekea kuvunjika kwa serikali ya Netanyahu. Ama katika maeneo mengine huko Mashariki ya Kati, Israel iliushambulia vikali mji mkuu wa Yemen, Sanaa, hapo jana na kusababisha vifo vya watu 6 huku wengine 86 wakijeruhiwa. Kampuni kubwa ya mafuta ya Asar na kituo cha kuzalisha umeme cha Hizaz viliharibiwa na mashambulizi hayo ya kulipiza kisasi dhidi ya Wahuthi ambao awali walifyatua pia makombora kuelekea Israel. Katika hatua nyingine, Netanyahu amesema wanajeshi wa Israel wanaweza kuanza kuondoka katika maeneo wanayoyashikilia kusini mwa Lebanon baada ya uamuzi muhimu wa serikali mjini Beirut iliyochukuliwa mapema mwezi huu ya kuamua kuwapokonya silaha wanamgambo wa kundi la Hizbullah kufikia mwishoni mwa mwaka huu wa 2025.
Ni swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwa kina kwa ni lipi ambalo litakuwa linajitokeza katika habari hizo, msikilizaji. Ni taarifa ya habari ambapo Urusi imeituhumu Ukraine kwa kufanya mashambulio ya droni ambayo ilianzisha moto katika kinu cha nyuklia cha mkoa wake wa magharibi Kursk. Hayo yanafanyika wakati Ukraine ikiadhimisha miaka 4 tangu uhuru wake. Bruce Amani na taarifa zaidi.
Moto kwenye kinu cha nyuklia cha Kursk ulizimwa haraka bila majeruhi wowote kuripotiwa. Licha ya kuwa shambulizi hilo liliharibu transfoma, viwango vya mionzi vilibaki katika vipimo vya kawaida. Shirika la Umoja wa Mataifa la matumizi ya nishati ya nyuklia lilisema linafahamu ripoti za vyombo vya habari, lakini halikuwa limepokea uthibitisho rasmi na huru. Ukraine haikuzungumzia mara moja habari za shambulizi hilo. Matukio hayo yalijiri wakati Ukraine ikiadhimisha siku ya uhuru. Taifa hilo lilitangaza uhuru wake mwaka wa 1991 kutoka kwa muungano wa Sovieti. Rais Volodymyr Zelensky alitoa hotuba ya video katika uwanja wa Uhuru mjini Kiev akisisitiza dhamira ya taifa hilo.
І кожного дня все більше повертаючи цю війну
Na kila siku tunarudisha zaidi na zaidi vita hivi mahali vilikotoka.
Katika anga ya Urusi na kwenye ardhi ya Urusi. Na kwa kila hatua ya vita hivi huko kukiwa na shinikizo kwa Urusi pamoja na hasara halisi wanayopata, tunajua kwamba amani kwa Ukraine inakaribia.
Мир для України стає ближче.
Zelensky kwa mara nyingine alisema mkutano kati yake na rais wa Urusi Vladimir Putin ndiyo njia bora zaidi ya kusonga mbele. Mjumbe maalum wa Marekani Keith Kellogg alihudhuria maadhimisho hayo ambapo Zelensky alimtunuku tuzo ya juu kabisa ya heshima. Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney aliwasili mjini Kiev jana asubuhi na kufanya mikutano na Zelensky. Carney alisema Canada itawekeza dola bilioni 2 katika msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine ili kuimarisha jeshi lake na kutoa silaha zinazohitajika kwa dharura.
We are working through with our allies in the coalition of the willing and with Ukraine the modalities of those security guarantees
Tunashauriana na washirika wetu na muungano wa walio tayari na Ukraine kuhusu taratibu za dhamana hizo za usalama wa ardhini, angani na baharini, na siwezi kufuta uwezekano wa uwepo wa askari nchini Ukraine.
on land, the air, and sea, and I would not exclude the presence of troops.
Nayo Norway kupitia waziri mkuu wake ilitangaza jana msaada mpya muhimu wa kijeshi wa karibu dola milioni 695 kwa ajili ya mifumo ya ulinzi wa angani. Wakati huo huo, askari wa Urusi waliendelea kusonga ndani mashariki na kaskazini mwa Ukraine ambako Urusi ilidai Jumamosi kuwa askari wake walivitwaa vijiji viwili katika mkoa wa Donetsk. Hata hivyo, wizara ya ulinzi ya Ukraine imesema jana kuwa Ukraine imevikomboa vijiji vitatu. Ukraine na Urusi zilibadilishana jana kila upande wafungwa 146 wa kivita na raia katika tukio la karibuni la mfululizo wa mabadilishano yanayoendelea kufanywa kati ya mahasimu hao.
Ndio swala ambalo nazidi kufuatilia msikilizaji katika hatua hiyo. Tufahamu Urusi imeituhumu Ukraine kwa kufanya mashambulio ya droni. Ni taarifa ya habari ambapo dirisha la uchukuaji wa fomu la kuwania ubunge kwa wanachama wa CCM limefunguliwa rasmi ikiwa ni siku chache baada ya maamuzi ya mwisho yaliyofanywa na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania ya kuwateua watiania watakaopeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya ubunge. Florence Majani wa DW anaripoti akiwa Dar es Salaam.
Na wabunge waliopitishwa Agosti 23 na halmashauri kuu ya chama hicho wameshaanza kuchukua fomu kwa ajili ya kwenda kuipeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 28. Ama wakati hayo yakiendelea, uamuzi wa halmashauri kuu ya CCM NEC wa kuwafyeka watiania waliopitishwa kwenye kura za maoni na wajumbe na kuwapitisha walioshika nafasi ya tatu au ya pili kumewaibua wanachama wa chama hicho. Baadhi ya watiania ambao awali majina yao yalikatwa ni Esther Bulaya Bunda mjini, Esther Matiko Tarime mjini, Hawa Mwaifunga Tabora mjini, Kunti Majala Chemba na Jessica Kishoa Iramba Mashariki. Hawa ni baadhi ya wale waliokuwa wanachama wa Chadema na baadaye kujiunga na CCM. Upande mwingine wa karata hiyo ya turufu ya CCM ni kukatwa kwa wabunge wa kongwe wa CCM akiwamo Ummy Mwalimu Tanga mjini na Frederick Lowassa Monduli. Hatua ya NEC ya kuwakata watiania ambao awali walipitishwa imewaibua baadhi ya wanachama wa CCM ambao kimsingi baadhi ni wajumbe ambao wamehoji kulikoni kukatwa kwa wale walioongoza kwenye kura za maoni na wale waliopata kura chache kupitishwa. Mara baada ya matokeo hayo, wana CCM mkoa wa Tanga waliandamana na kushinikiza wakipinga kukatwa kwa aliyekuwa mbunge wao Ummy Mwalimu.
Tumesikia jina la mheshimiwa mbunge ambaye tulimchagua kwa kura za kishindo, Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, kwamba amekatwa huko juu. Sasa tumekusanyika hapa kuionya na kukionya chama chetu kwamba kisije kikatulaumu Oktoba 28.
Hata hivyo, mizani za kisiasa zinabainisha kuwa huenda hii ni hatua ya kura ya turufu kwa CCM katika kujinoa na kupata wabunge watakaoweza kuonyesha ushindani katika uchaguzi mkuu ujao. DW imezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa na mhadhiri Dr. Revocatus Kabobe ambaye amefafanua maana ya uamuzi huo wa NEC.
Hiki ni chama kikongwe, chama chenye mifumo, chama chenye mtandao ndani ya chama, kinafahamu mambo mengi. Mimi nina imani wanazo sababu hata kama hawajazitoa, Inawezekana zina mashiko au hazina mashiko za kuwaondoa wale ambao kwa maoni yao na kwa mtazamo wao ambao katiba na kanuni zimewapa wamefanya hayo maamuzi.
Uamuzi wa halmashauri kuu ya CCM unatuma ujumbe mzito kuwa sauti za wajumbe zina umuhimu, lakini busara kutoka ngazi ya juu ya chama hicho zina mantiki. Na sasa vita yote inahamishiwa majimboni dhidi ya wapinzani. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Sana sana Florence Majani ukiwa maeneo ya Dar es Salaam kwa taarifa hiyo kuntu. Waasi wa M23 wameshutumu serikali kwa kutumia mamluki wa kigeni kushambulia maeneo yanayoyadhibiti ikiwemo eneo la makazi ya Kadasomwa lenye migodi katika wilaya ya Kalehe mkoani Kivu Kusini. Velma Mwanzaya anaripoti akiwa jiji kuu la Nairobi.
Lakini madai ya M23 yameibua hisia kali kutokana na kumbukumbu za Januari pale mamia ya mamluki wa Romania walipojisalimisha baada ya waasi hao kuutwaa mji wa Goma na kuruhusiwa kurejea kwao kupitia Rwanda. Kanyuka ameonya kuwa safari hii hatima yao haitakuwa kama ile ya awali. Wakati haya yakiendelea, Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi mkubwa kuhusu kuzorota kwa usalama mashariki mwa nchi hiyo licha ya mafanikio ya kidiplomasia yaliyopatikana. Naibu katibu mkuu wa umoja huo anayeshughulikia Afrika, Martha Ama Akyaa Pobee, alisema kuwa uhasama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeendelea licha ya mafanikio yaliyopatikana katika uwanja wa kidiplomasia.
Regrettably, the evolution of the
Kwa bahati mbaya, mabadiliko ya hali ya usalama mashinani hayajalingana na maendeleo yaliyopatikana katika uwanja wa kidiplomasia, huku pande husika zikiwa bado hazijatekeleza wajibu wao chini ya azimio la Baraza la Usalama namba 2773.
773.
Mashambulizi dhidi ya raia na matukio ya ukatili wa kijinsia yameripotiwa kuongezeka huku wafanyakazi wa mashirika ya misaada wakihatarisha maisha yao kupeleka msaada katika maeneo yaliyoathirika. Marekani na washirika wake wamekuwa wakihimiza mashauriano ya kudumu, lakini mpango wa kusitisha mapigano uliopangwa kati ya serikali ya Kongo na M23 kupitia usuluhishi wa Qatar bado umekwama. Katika hatua nyingine, mchakato wa kisheria dhidi ya rais wa zamani Joseph Kabila umechukua mkondo mpya. Mwendesha mashtaka wa umma wa Kongo ameomba adhabu ya kifo kwa Kabila anayeshtakiwa kwa uhaini, mauaji na uhalifu wa kivita unaohusishwa na uhusiano wake wa muda mrefu na waasi wa M23. Kabila aliyeongoza nchi hiyo kuanzia 2001 hadi 19 anakabiliwa pia na mashtaka ya kula njama na kuendeleza vita mashariki mwa Kongo. Hata hivyo, wafuasi wake wanasema kesi hiyo ni ya kisiasa, wakidai kuwa kuvuliwa kwake kinga ya ubunge wa maisha kuliashiria kampeni ya kumchafua. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema mzozo huu unaonyesha jinsi mivutano ya kisiasa na kijeshi inavyozidi kupalilia machafuko mashariki mwa nchi hiyo, huku raia wakibaki kuwa wahanga wakuu wa vita ambavyo vinaonekana kutokaribia kumalizika.
Ndiyo hali inajitokeza hapo ambapo barabara iliyokuwa ikifahamika kama Mohrenstrasse mjini Berlin, Ujerumani imebadilishwa jina baada ya kishindo kikubwa cha malalamiko ya wakazi. Hatua hiyo imechukuliwa licha ya pingamizi ya kisheria na dakika ya mwisho, lengo kuu ikiwa ni kufuta jina lililokuwa na athari za ubaguzi wa rangi. John Juma anayo maelezo zaidi.
Kuwatambulisha watu wenye asili ya Afrika, lakini kwa njia ya kudhalilisha au kudunisha. Neno hilo lenye asili ya Kilatino Moor lilihusishwa na ukoloni, utumwa na vibonzo vya ubaguzi wa rangi. Wiki iliyopita, wafanyakazi wa mji wa Berlin, mji mkuu wa Ujerumani, waliweka mabango mapya yenye jina jipya Anton Wilhelm Amo kwa heshima ya Mwafrika wa kwanza kujulikana kupokea shahada ya uzamivu katika chuo kikuu nchini Ujerumani katika karne ya 18. Msomi huyo alikuwa mwanafalsafa na pia mwanasheria. Kulingana na Sharon Dodua Otto, mwandishi na mwanaharakati kutoka Uingereza anayeishi Ujerumani, jina jipya la barabara hiyo Anton Wilhelm Amo Linawakilisha mshikamano na uthamini na pia ni kumbukumbu ya dhati ya kuthamini watu wa Kiafrika waliokuwepo Ujerumani katika karne ya 18. Kauli ya kuunga mkono mabadiliko hayo pia imetolewa na Tahir Della wa kundi liitwalo Decolonize Berlin, yaani wanaharakati wanaopambana na alama au chembe za ukoloni mjini humo. Amesema
Rassismus ist auch in Deutschland ein Problem.
Ubaguzi wa rangi pia ni tatizo nchini Ujerumani. Tunaweka bayana pia kwamba ni muhimu kuwasikiliza wale wanaoathiriwa na ubaguzi wa rangi badala ya kuwahukumu, kuzungumza juu yao na kuamua kuhusu kinachowakera na kisichowakera.
Was sie zu beleidigen hat und was eben nicht.
Hata hivyo, juhudi za kubadilisha jina zilikumbwa na changamoto. Uzinduzi uliopangwa kufanyika Jumamosi ili kuenda sambamba na siku ya kimataifa ya kumbukumbu ya biashara ya utumwa na kukomeshwa kwake ulisitishwa kisheria dakika za mwisho baada ya mahakama ya kiutawala ya Berlin kuidhinisha siku ya Alhamisi ombi la dharura la mkazi mmoja aliyepinga mabadiliko hayo. Uamuzi ulisema barabara hiyo haiwezi kubadilishwa jina hadi pale kesi itakaposikilizwa kikamilifu na uamuzi kutolewa. Lakini bila ya kukata tamaa, uongozi wa wilaya hiyo ulikata rufaa katika mahakama ya juu ya utawala wa Berlin Brandenburg, ambayo mnamo Ijumaa jioni iliruhusu mabadiliko ya jina kuendelea kama ilivyopangwa. Kufuatia uamuzi huo, jina la barabara hiyo hatimaye ilibadilishwa siku ya Jumamosi tangu azma hiyo ilipotangazwa mnamo mwaka 2020. Kituo cha treni ambacho pia kilikuwa kikiitwa Mohrenstrasse pia kilibadilishwa jina lake siku hiyo. Neno Moor linadaiwa kuanza kutumika mwanzoni mwa karne ya 18 wakati wa kilele cha biashara ya watumwa, na baadhi ya watu wanadhani linaweza kumaanisha watumwa wa zamani walioishi kanda ya Atlantiki.
Asante sana John Juma. Msikilizaji, tunakuomba simama kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake kwa njia nzuri na ya kupendeza na kuwafikia watu kwa njia ya FM. Kituo kipi? Radio Fortune Africa. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Wakati huu basi, rejea kwenye studio za DW katika hatua ya kuweza kufahamu yanayovuma katika maeneo tofauti ya mawasiliano ikiwemo mitandao.
Kwenye mashindano hayo kwa mikwaju ya penalti.
Kwa mikwaju ya penalti.
Naam, na kiongozi huyo amehimiza bodi hiyo ya nidhamu ya CAF isitishe michuano hiyo hadi kesi itakaposikizwa na pia kuamuliwa. Taarifa hii Sule pia tumechapisha kwenye mitandao yetu ya DW.
Mimi na swali moja. Kwa mfano, vipi kama ingekuwa Kenya ndio wamefuzu hatua ya nusu fainali michuano ya CHAN, bado angepeleka ombi hilo ama ni kwa sababu tu Kenya imetolewa katika hatua hii?
Aha. Wametolewa na tetesi yao ni kwamba kulikuwa na bao ambao lilikuwa ni ushindi wa wazi kwa Kenya, lakini lilikataliwa. Kulingana na Sonko, anasema hakukuwa na kasoro yoyote katika bao hilo. Kwa hivyo inataka kwanza bao hilo liweze kuangaliwa vizuri, kasoro yake ilikuwa ni gani, ndio kuwapeleka katika mikwaju ya penalti.
Mi mechi nimeitazama, lakini kila mtu ana maoni yake.
Nimejaribu kuuliza pia wanaofahamu, sasa inawezekana kwa ombi kama hili kupitishwa? Wengine wanasema ni tusahau tu.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Ehe, lakini huwezi jua, mwache ajaribu.
Ni maoni lakini.
Wengi wana mengi ya kusema. Fred Msabi Marwa wa Musati Serengeti anasema ni dhahiri kuwa Harambee Stars walinyimwa bao halali dhidi ya Madagaskar. Ni wajibu wa CAF kuhakikisha haki na uadilifu vinazingatiwa, kwani michezo bila usawa hupoteza maana yake. Na Ados Kamuhabwa huyu anasema Sonko si mwana michezo, mechi haiwezi kurudiwa. Hata ikirudiwa Kenya hakuna timu pale, walizidiwa ile mechi, walikuwa na rukaruka tu. Na Lincoln Sam anasema inastahili kurudiwa, yule refa hakuwa makinifu sana katika kazi yake, alionyang'anya Kenya ushindi uliokuwa wazi kabisa. Heri warudie, haki itendeke.
Haiwezekani, lakini labda pengine tusubiri kwa sababu leo ni Jumatatu ya michezo, tutafahamu muda sio mrefu, pengine mwenzetu atatuambia, pengine inaweza kaa limo miongoni mwa yale ambayo tutazungumza.
Naam, mbali na hayo, watu ambao walipatikana na hatia ya uhalifu Uingereza na Wales huenda wakazuiliwa kwenda kwenye baa na pia kutazama mechi za kandanda kama sehemu ya mabadiliko ya sheria za hukumu. Na sasa mahakama ambazo ziliweza kutoa hukumu za kijamii pia zitakuwa na uwezo wa kutoa marufuku ya kuendesha magari pamoja na kusafiri.
Chini ya sheria ambayo inatarajiwa kuanza mwezi ujao. Sasa Sule, mswada huo wa hukumu huenda ukajumuisha pia mipango ya kuzuia kutolewa kwa vifungo vifupi vya jela, kupunguza msongamano, pamoja na kuanzisha mpango wa kuachilia mapema baadhi ya wafungwa ambao wanaonekana wanaweza kuwa wema.
Kwa hiyo kwa mtu mwenye rekodi za uhalifu, kama mswada huu utapitishwa, manake ni marufuku kwenda katika sehemu za pombe.
X.
Bila shaka naunga mkono, inaweza ikasaidia namna fulani kupunguza matatizo ama changamoto mbalimbali katika maeneo kama hayo kwa watu ambao wana rekodi ya matukio kama hayo. Sasa tunaambiwa kwamba tusome maoni yetu na mfuatiliaji wetu tayari ameshaandikia hapa katika mtandao wa YouTube. Tatu, huyu anaitwa Kitoi anasema DW nawapata vyema nikiwa Tengeru, Arusha, Tanzania. Lakini Nduira Oscar anasema yuko Nshamba, anasema pongezi wabunge mliopita, kazi iliyo mbele yenu ni kutimiza ahadi zenu kwa wananchi pia chama. Lakini Alois Samba anasema yuko Arusha, Tanzania, anasema michezo ya soka inahitaji uwazi na nidhamu. Ikiwa goli la Kenya dhidi ya Madagascar lilikataliwa kwa makosa, ni kawaida kwa mashabiki kuhisi wamenyimwa haki.
Ali Mrangi akiwa Dar es Salaam anasema inasikitisha sana kuona watu wanapoteza maisha huko Gaza. Lamek Gwanchele anauliza hili kundi la M23 linatoa wapi silaha? Na Baraka Rabani huyu akiwa Kigoma anasema vita vya Urusi na Ukraine haviwezi kuisha kwa sababu kuna mataifa ambayo yapo kimaslahi ikiwemo Marekani wakiwa yenyewe ndio kiranja, kulingana na yeye.
Maoni yake huyu. Lakini huyu anaitwa Robinson Kachumira anasema yupo Kyerwa, Tanzania, anasema nitoe wito kwa Watanzania wote tujitokeze kwa wingi kushiriki uchaguzi mkuu, kwani ni haki yetu ya kikatiba. Lakini Namala Joas anasema, anauliza amani kati ya Urusi na Ukraine itapatikana lini? Lakini Constantine Kizambi yupo Kalemie, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, anasema mazungumzo ya kati ya M23 na serikali yataendelea mpaka lini?
Katika ukurasa wa Facebook, Justin Kawaya akiwa Moshi anasema tunasubiri kwa hamu uchaguzi wa mwaka huu. Muyomba Nzumbi akiwa Tarime anasema nadhani hakuna taharuki, bali CCM ina taratibu zake za uteuzi, hivyo kimezingatia maadili ya chama kwa kuwa kuna watiania walitumia ushawishi wa pesa kwa wajumbe. Ali Amani anasema ubaguzi ni jambo baya na zito, halifai kabisa.
Leonard Justice yuko Mwanza, Tanzania, anasema Watanzania tambueni kuwa kuna maisha baada ya uchaguzi. Lakini Matiso Matiso wa Mwanza pia anasema Umoja wa Mataifa dunia inategemea kutatua mizozo inayoendelea duniani. Lakini Makuli wa Kusudi anasema yuko Lubumbashi, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, anauliza vita huko Gaza vita ishe lini?
Masanja Joel Arusha kule anauliza hivi vita vya Urusi na Ukraine vitaisha lini? Ayub Joseph akiwa Kigoma anasema binafsi naona uchaguzi bila Lissu sio uchaguzi, maoni yake. Na katika ukurasa wa Instagram, Amani Salehe akiwa Same Kilimanjaro, yeye anasema huko Kongo migogoro itaendelea mpaka lini? Jamani, kaeni meza moja muyazungumze.
Jafari Kopo yuko Moshi, Tanzania, anasema suluhisho la vita huko Kongo ni mazungumzo ya amani. Tatu, tunaishia hapa. Muda usioko mrefu tutaanza kipindi cha michezo na mwenzetu Salmon Jama.
Asante sana. Mambo ni kama hayo pote pale ulipo. Nitakurejesha katika studio za DW jijini Bonn, Ujerumani kwa taarifa ama uchambuzi wa michezo. Zaidi ya Warundi milioni 6 wamejitokeza kwa wingi kushiriki duru ya mwisho ya uchaguzi wa viongozi wa taasisi mbalimbali za kitaifa, mchakato ulioanza mwezi Juni. Jumatatu tarehe 25 hii Agasti, wanachama wanapiga kura kuwachagua viongozi 3044 wa vijiji na mitaa kutoka maeneo yote ya nchi ambayo watatumikia kwa kipindi cha miaka 5. Awamu ya awali ya uchaguzi ilifanyika mwezi Juni kwa wabunge na madiwani na Julai kwa wagombea wa vyama vya upinzani. Katika chaguo hizo, chama tawala cha CNDD-FDD ambacho kimeongoza Burundi zaidi ya miaka 20 kimetangazwa mshindi kwa 100% ya kura katika nafasi nyingi isipokuwa kwenye nafasi ya madiwani ya halmashauri ambao kilikabiliwa na ushindani mkali na kupoteza kwa chini ya 2%. Hii ni mara ya kwanza kwa chama hicho kushindwa kwa kiwango hicho kikubwa tangu kipate madaraka, licha ya ushindani kutoka kwa zaidi ya vyama vipatavyo 20 kwa siasa vilivyoshiriki uchaguzi huo. Rejelee katika studio za DW jijini Bonn.
Hayo wenyeji tayari wamesema bye bye. Mengi yanazungumzwa hapa kama alivyosema Sulemani, Jacob Safari yupo, lakini pia tutakuwa na Mindi Joseph kwenye laini ya simu akiwa kule jijini Dar es Salaam. Lakini kwanza tuanzie hapa Ujerumani, nianze kwako wewe Jacob Safari. Kuna timu ambazo zimerudi katika ligi kuu ya Ujerumani baada ya kuwepo nje. Naanzia na Hamburg SV imerejea katika Bundesliga baada ya kukosekana kwa miaka 7 mfululizo katika ligi hii. Imerejea kwa kulazimisha sare ya bila bila dhidi ya Mönchengladbach, lakini pia vile vile FC Cologne imerudi tena katika ligi hii na hapo jana walifanikiwa kuilaza Mainz bao 1-0. Je, hii ni ishara kwamba wamerudi na wamerudi kuonyesha mbwembwe ama wataweza mikiki mikiki ya ligi ya kwanza ya Bundesliga?
Bila shaka wamekuja kwa kishindo Hamburg pamoja na FC Cologne, na matokeo yao ya mechi hizi za kwanza yanaonyesha wazi kwamba hawakuja kwa msimu mmoja tu alafu warudi kule walikotoka. Hapana. Kama unajua Hamburg kabla hiyo miaka 7 uliyoitaja ilikuwa ndio timu ya pekee katika Bundesliga ambayo ilikuwa haijawahi kushuka daraja. Kwa hiyo hiyo ilikuwa mara yake ya kwanza kuweza kushuka daraja na ikakaa miaka yote hiyo huko chini. Kwa hiyo sasa hivi imerudi na uhakika ni timu ambayo ina nia ya kusalia kwa muda mrefu zaidi katika Bundesliga, na ndio maana jana licha ya mechi ile ya Borussia Mönchengladbach kupata nafasi nyingi sana za kufunga katika mechi ile, lakini Hamburg walikuwa ngangari kuhakikisha kwamba hakuna goli wanalolikubali katika mechi hiyo. Lakini FC Cologne upande wao wamekuja kwa kishindo zaidi, kwa sababu Mainz, timu waliocheza nayo, na kumbuka walikuwa ugenini FC Cologne. Mainz si timu rahisi, tuliona msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Na FC Cologne walipelekana nao, ilikuwa Mainz wakishambulia na wao pia wanashambulia. Kwa hiyo ushindi ule wa 1-0 waliopata jana si ati kwamba ulikuwa ni wa kubahatisha. Hapana, walistahili, na ingawa waliupata katika dakika ya mwisho, lakini zilikuwa pointi tatu muhimu sana kwa FC Cologne. Kwa hiyo nafikiri ni mwanzo mzuri na FC Cologne iwapo wataendelea hivi basi watakuwa na msimu mzuri na bila shaka wanaweza kusalia katika Bundesliga.
Naam, umemsikia hapo Jacob anazungumzia mwanzo mzuri, lakini mambo hayakuwa namna hiyo kwa Leverkusen. Kocha Ten Hag pale
Kipara.
Bayer Leverkusen ameingia, litangulia kufunga bao, lakini ndio hivyo, kutangulia sio kufika. Akacharazwa 2-1. Labda kimtazamo wako, Ten Hag pale Leverkusen anaweza kukisuka hiki kikosi na kwamba Leverkusen ikawa katika kile kiwango ambacho Xabi Alonso alikuwa amekiwacha?
Nakumbuka karibu kama miezi mmoja na nusu kama sio miwili iliyopita tulikuwa tuna mjadala hapa kumzungumzia Ten Hag pamoja na kikosi cha Bayer Leverkusen ambacho kilikuwa msimu uliopita na msimu huu ambapo tuna kikosi ni kama kikosi fulani kipya, kwa sababu wachezaji wengi ambao walikuwa ni muhimu ambao ni tegemeo waliondoka katika kikosi cha Bayer Leverkusen. Wameenda wachezaji wawili Liverpool, wameondoka, mwingine ameelekea katika klabu ya Florian Wirtz. Boniface naye alikuwa juzi anahusishwa kwenda na timu ya nchini Italia ya Inter Milan, mambo hayajaenda vizuri AC Milan. Lakini nikirejea kwenye swali lako, kusema la kweli Leverkusen wana hali mbaya kusema la kweli, kwa sababu wamefungwa na timu kibonde Hoffenheim ambayo ungeweza kutegemea kwamba wangepata alama tatu pele mbele pale na kipara aanze kupata matokeo ya mwanzo mwanzo, lakini mambo yamekuwa tofauti.
Ukitaja Kimbonde kwanza, kwa jinsi mchezo ulivyokuwa unachezwa, utulivu waliokuwa nao Hoffenheim huwezi kuwataja kama vimbonde.
Ndo nasema kwa sababu ukiangalia kwa historia Hoffenheim na ubora waliokuwa nao Leverkusen kwa misimu miwili mitatu iliyopita, unaweza kusema Hoffenheim ni kibonde mbele ya Leverkusen, lakini kwa matokeo ya uwanjani yaliyotokea katika mechi ya mwisho ndio unaweza kuamini kwamba pengine Leverkusen anarejea katika hali yake iliyokuwa nayo miaka mitatu nyuma kabla ya Xabi Alonso.
Sasa.
Lakini ukweli ni kwamba Leverkusen wana haja ya kuonyesha kwamba kweli walikuwa katika nafasi nzuri kabla ya kuondoka kwa Xabi Alonso. Kwa hiyo maanake hii inakupa picha kwamba ubora wa kocha alioondoka wa Xabi Alonso, wachezaji waliokuwepo waliokuwa tegemeo wameondoka. Kwa hivyo timu ni kama unaweza kusema kwamba inapitia mabadiliko makubwa sana ambayo yanahitaji pengine muda kujijenga upya na kocha mpya, na inaweza kuchukua muda, lakini si
Suleiman, uti wa mgongo wa Bayer Leverkusen umevunjwa kabisa, kwa sababu ukiangalia hii ni timu ambayo iliundwa, msingi wa hii timu ya Leverkusen aliujenga Xabi Alonso.
Ehe. Xabi Alonso bila shaka.
Unaona, yeye mwenyewe akaondoka, Na wachezaji muhimu, nahodha akaondoka Granit Xhaka, Hradecky nahodha msaidizi pia naye akaondoka, Florian Wirtz akaondoka, Jeremy Frimpong akaondoka, Jonathan Tah
Nahodha yuko Sunderland.
Jonathan Tah.
akaondoka, Piero Hincapie sasa hivi anasemekana anaelekea Arsenal.
Mm.
Kwa hiyo ni timu ambayo mimi ukiniuliza nilitarajia wawe na mwanzo huu mgumu zaidi wa msimu, lakini Erik ten Hag ameonyesha kwamba katika kazi zake za ukocha alipokuwa Ajax kule ameonyesha kwamba
Kuisha mambo yake.
Ni kocha mzuri.
ana uwezo wa kukuza vipaji, lakini sasa hivi naweza kusema kwamba muda hana na dirisha la uhamisho linafungwa wiki hii.
Mm.
Sidhani kama Leverkusen watakuwa na muda wa kutosha kusajili wachezaji wa kuweza kujaza mapengo yale yaliyoachwa na hawa wachezaji wote tuliowataja muhimu walioondoka, kwa sababu lazima wayajaze au mapengo hawajayajaza, na iwapo hawatofanya hivyo Ten Hag atakuwa na wakati mgumu sana, na nafikiri kama ulivyosema watarudi kule walikokuwa kabla Xabi Alonso kuchukua kikosi.
Mm. Haya. Walikuwa washindani wakubwa wa Bayern Munich, lakini Bayern Munich wamerudi msimu huu wakionyesha dhahiri shairi kwamba kombe wanataka libakie pale Bavaria. Harry Kane hapo jana alitia hat-trick kimiani, na baada ya mechi, pengine kwanza, kabla niulize swali, msikie anasema nini Harry Kane.
It feels good. First game of the season, we wanted to come out and start with a win first and foremost, but also send a statement.
Nahisi vizuri, ilikuwa mechi ya kwanza ya msimu na tulitaka kuanza kwa ushindi kabla ya yote, lakini pia kutuma ujumbe, na hayo ndiyo hasa tuliyofanya.
That's exactly what we done. Obviously, 3-0 in the first half, the way we played was a top, top level from front to back, and then start with a win first and foremost, but also send a statement.
Tulicheza katika kiwango cha juu kuanzia ushambuliaji hadi ulinzi, ndiyo maana tulipata mabao 3-0 katika kipindi cha kwanza, kisha tukaendeleza vivyo hivyo kipindi cha pili.
That's exactly what we done. Obviously, 3-0 in the first half, the way we played was a top, top level from front to back, and then we just continued that in the second half.
Kwa upande wangu binafsi, bila shaka ni jambo zuri kupata hat-trick.
And for me personally, of course, it's nice to get the hat trick.
Haya, umemsikia Harry Kane anajivunia msimu uliopita mfungaji bora, msimu huu ameanza na hat-trick.
Mfungaji bora.
Kikosi cha Bayern Munich umemsikia Kane pia akijigamba akisema kwamba wapo vizuri katika safu ya ushambuliaji, lakini pia vile vile katika safu ya ulinzi vile vile wamefanya usajili. Diaz alikuwa na assist jana na akionyesha kwamba kwa kweli pale Bayern kina Jonathan Tah, tuone wataweza, Tah ataweza kuingiana na mchaka mchaka na mikiki mikiki ya Bayern Munich.
Kikosi cha Bayern Munich kwanza cha msimu uliopita kijabadilika sana.
Mhm.
Wamekuja Jonathan Tah pamoja na Luis Diaz. Kwa hiyo kuna maigizo mawili ndani ya kikosi cha Vincent Kompany. Kwa hiyo kusema kweli, wametuma ujumbe wa wazi katika timu zinazoshiriki Bundesliga msimu huu kwamba wao bado wanataka kutetea nafasi ile ya ubingwa walioupata, na ndio maana wamemfunga mtu ambaye anashiriki michuano ya UEFA.
Mhm.
RB Leipzig sio timu ndogo, ni miongoni mwa zile timu ambazo unaweza kuzitaja kwamba ni moja ya timu kubwa hapa Ujerumani, na kitendo cha kufunga magoli 6 ni ujumbe wa wazi kabisa kwamba vijana wa Vincent Kompany wamejiandaa msimu huu kuweza kudhihirisha ubabe wao, na igizo jipya la Luis Diaz kusema la kweli ni kama vile ameweza kuumana na timu vizuri zaidi kuliko hata wachezaji wengine waliowahi kuja katika timu ya Bayern Munich.
Mm.
Unakumbuka kipindi kile Sadio Mane amekuja hapa, ilimchukua muda, lakini unaona kwa Luis Diaz ni kama story tofauti kabisa.
Alipata tabu sana. Mm.
Imekuwa rahisi.
Ameingia ndani ya kikosi na mchango wake unaonekana dakika ya mwanzo kabisa ameingia uwanjani. Kwa hivyo kusema la kweli ni ujumbe wa wazi kama nilivyosema hapo awali kwamba Bayern Munich wanahitaji kuendeleza ubabe wao na wana kikosi ambacho kimekaa muda mrefu, kwa hiyo wamezoeana, wanajuana na wanajua wanachokitaka, na kama unavyoona msimu uliopita kocha Vincent Kompany ni kocha ambaye anataka, yani kama anataka matokeo, ni kocha ambaye yuko to demand.
Mm.
Kwa hiyo sasa wachezaji wa Bayern Munich na wenyewe wanamuonyesha kwamba na sisi tunataka matokeo, na ana quality ya wachezaji ndani ya kikosi. Harry Kane tumeweza kumzungumzia, Michael Olise, Diaz, huku nyuma umemuongeza aliyekuwa beki wa Bayer Leverkusen Jonathan Tah.
Mm. Jonathan Tah. Mhm.
Kwa hivyo kusema kweli wamekamilika na wanaweza wakatetea ubingwa wao msimu huu kwa utabiri wangu wa mapema mapema.
Naam, kwa kifupi Jacob, kabla tutoke katika ligi ya Bundesliga, Borussia Dortmund hawa tumekuwa tukiwatazama labda msimu ujao, msimu ujao, msimu ujao, lakini hapo jana wamelazimishwa bao 3 sare na St Pauli. St Pauli ni moja ya timu ambazo pengine ungesema ni vimbonde, lakini kikosi ndio hivyo, wamefanya usajili Jobe Bellingham pale, kuna kijana huyu mgeni ambaye jana amepewa kadi nyekundu Filippo Mane. Labda ni kukosa namna ya kujipanga ama wanachagua vijana wadogo ambao nidhamu hawawezi kuzihimili na wanafanya makosa na hawapati matokeo yale ambayo wanataka katika usajili wanaofanya. Jacob.
Kwa kweli mimi sikutarajia mengi kutoka kwa Borussia Dortmund, yaani sitarajii mengi kwa Borussia Dortmund msimu huu.
Mm.
Nafikiri tutaiona tu ile Dortmund ambayo tumekuwa tukiiona misimu mingi tu nyuma, Dortmund ambayo inaonyesha kama inataka kuleta ushindani lakini haileti ushindani, na ndiyo tuliyoiona juzi hiyo dhidi ya St Pauli.
Mhm.
St Pauli ni timu nzuri hasa inapokuwa nyumbani kule, ni timu ambayo haifi moyo mpaka dakika ya mwisho, na ndivyo ilivyoonyesha katika mechi ya juzi. Maanake mabao mawili ya kusawazisha waliyafunga katika dakika za mwisho kabisa. Dortmund walikuwa wanafahamu kwamba kwa sababu waliingia dakika ya 85 wakiwa bado wakiwa katika
Mm.
Wanaongoza.
uongozi wa mabao 3-1. Kwa hiyo walijua kwamba wanakwenda nyumbani na pointi tatu muhimu, lakini walishindwa kuzuia na mwishowe wakakubali hao mabao, na ndivyo ambavyo wamekuwa wakifanya Dortmund katika misimu kadhaa iliyopita. Jobe Bellingham umemzungumzia hapo, ni kijana ambaye alicheza katika mechi ile, lakini alitolewa katika muda wa mapumziko baada ya dakika 45 tu, na unaweza kuelewa kwa sababu bado ni kijana mdogo, lakini kipaji anacho, labda tutamuona katika mechi zijazo, lakini katika mechi hii ya juzi hakufurukuta.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Naam, kwenye laini ya simu naamini Mindi Joseph pale anatusikiliza, yeye anafuatilia michuano ya CHAN kule. Mindi, michuano kesho kunapigwa nusu fainali, Madagascar wanakipiga na Sudan katika dimba la Benjamin Mkapa, alafu kisha katika dimba la Mandela Morocco inakipiga na Senegal. Labda hapo kwa Mkapa mpaka sasa ama jijini Dar es Salaam, gumzo ni gani? Kuna semoje kuhusiana na mechi na ambazo zitakazochezwa kesho?
Hapa nchini Tanzania gumzo kubwa ni kuondolewa kwa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars.
Bado hamjapoa tu Mindi.
Tulishuhudia bado hatujapoa kwa sababu michuano bado inaendelea. Labda pengine ingekuwa ni fainali kwamba wameondoshwa kwenye hatua ya fainali, basi tungekuwa tumeshapoa, lakini kwa sasa maumivu bado yanaendelea kwa kuzingatia kwamba kesho kuna mchezo wa nusu fainali ambao utakutanisha Madagascar na Sudani.
Mm. Mm. Na labda katika vikao na waandishi wa habari, labda vikosi hivyo vya Madagascar na Sudan vina ama wanasemaje makocha mpaka sasa?
Ndiyo. Katika kikao na waandishi wa habari, makocha wa timu zote mbili wameelezea ni kwa namna gani pia kesho wataingia katika mchezo huo kwa kuzingatia kwamba Madagascar pia tulishuhudia kwa namna ambavyo alimtoa Kenya kwa mikwaju ya penalti, lakini pia Sudani pia naye alivyofanikiwa kufika katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kila kocha anatambiana kwamba kesho ataingia na mbinu zake kuhakikisha kwamba anacheza, lakini pia anacheza kwa uangalifu zaidi kuhakikisha kwamba anasonga katika hatua inayofuata. Kwa hiyo kila kocha anaamini kwamba kwa mbinu ambazo ataingia nazo katika mchezo wa kesho, kuna jambo pia ambalo anaweza akalipata.
Mm. Mindi, wenyeji wa michezo Tanzania, Uganda na Kenya waliondolewa mapema kama ulivyosema hapo. Labda kipi wanapaswa kukifanya ili kuonyesha labda baada ya mashindano haya tunasema AFCON inakaribia mwaka 2027, bado vile vile mtakuwa ni wenyeji. Nini wanapaswa kujipanga hawa wenyeji ili angalau wasongesonge katika michuano inayokuja?
Kwanza kabisa wanatakiwa kutengeneza vikosi bora ambavyo vitakuwa na ushindani. Naamini pia hili wataendelea kulifanyia kazi zaidi, maana nakumbuka hata kauli ya Waziri Mkuu wa Tanzania alisema TFF wanatakiwa kuandaa programu ambazo zitatengeneza vijana zaidi ambao watakuwa na ushindani. Kwa maana ukiangalia hata Taifa Stars walivyoondoshwa ni kutokana na makosa ya hapa na pale kabisa. Ukiangalia hivyo unaona kabisa hawa wanakosa watu makini wa kumalizia katika eneo la ufungaji, nafasi walizokosa.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa hizi timu zetu hizi Kenya, Uganda, lakini pia kwa upande wa Tanzania wanalo jambo naamini ambalo watakuwa wamejifunza kupitia michuano hii ya CHAN. Kwa hiyo tunapoelekea michuano ya AFCON tukiwa pia ni wenyeji, watakuja wakiwa imara zaidi kuhakikisha kwamba wanaleta ushindani zaidi, na tusishuhudie wenyeji tena wakiondolewa kwa pamoja katika hatua ya robo fainali ama makundi.
Mm-hmm.
Tunatarajia pia kwa upande wa AFCON tushuhudie hata timu mojawapo ama mwenyeji mmojawapo awakilishe akacheze hata fainali.
Mm-hmm.
Jacob, kwa upande wako labda kumekuwa na tetesi nchini Kenya wakisema kwamba wanataka mechi dhidi ya Madagascar irudiwe. Hili kuna uwezekano kufanyika ama ni ndoto za Alinasi?
Hapana, nafikiri haiwezi kurudiwa. Maamuzi yalishafanyika pale na
Yalikuwa sahihi lakini maamuzi yale
siwezi kusema kwamba yalikuwa sahihi ama yalikuwa ni maamuzi ambayo hayakustahili kwa kweli. Tumeona katika hali kama ile hata katika michezo ya kombe la dunia ama ligi hizi za Ulaya, mabao yakikataliwa katika hali kama ile na mabao yakikubaliwa katika hali kama ile. Kwa hiyo naweza kusema ilikuwa ni hali ya 50-50, ilikuwa linaweza kukubaliwa, linaweza, inategemea na ubavu ulioamkia, na nafikiri Kenya waliamkia ubavu mbaya siku ile.
Bahati mbaya. Sulemani, kimtazamo wako unasema lile ilikuwa bao ama ndio hivyo?
Kusema la kweli sina majibu ya wazi, lakini ninaenda na maamuzi yaliyofanywa na refari kwamba ilikuwa ni kwa sababu kulikuwa na marefa zaidi wawili pale, kuna refa wa pembeni na refari wa ndani ya uwanja.
Mm.
Kwa maamuzi VAR pia ilikuwepo.
VAR pia aliangalia.
Kwa hiyo nafikiri ni maoni binafsi na watu wa sasa. Niliuliza muda fulani hapa kwamba vipi kama Kenya ingetinga katika hatua ya nusu fainali bado wangerejea kuzungumza vitu kama hivi, lakini nitaka nigusie kuhusiana na timu zote tatu kwa hizi Tanzania, Kenya na Uganda kwa pamoja.
Mm-hmm, mm-hmm.
Mimi binafsi nazipongeza timu zetu za Afrika Mashariki na Afrika Mashariki kwa Tanzania, Kenya na Uganda kwa sababu hawa ndugu watoka nitoke hii ni kwa mara ya kwanza katika historia ya soka la nchi hizi zote tatu kufika katika hatua hii katika michuano hii ya CHAN.
Mm.
Mara nyingi Tanzania ilikuwa ikitoka katika hatua za makundi na Kenya miaka kama minne hawajashiriki michuano kama hii.
Uganda vile vile.
Kwa hivyo wameshiriki kwa mara hii, wameandaa kwa pamoja, lakini wamefika katika hatua ya robo fainali. Kwangu mimi naitafsiri kama ni hatua kubwa sana ambayo nchi hizi zimepiga. Kwa hiyo hii inatoa mwanya pengine kwamba katika kuelekea mwaka 2027 wanapoandaa michuano ya AFCON watakuwa wanajua kabisa kwamba tuliishia wapi mwaka 2024 katika CHAN 2024 na tunaanzia wapi 2027.
Mm.
Kwa hiyo mimi naona kusema kweli kuna mwamko mzuri sana na mashabiki kuanzia ndani ya uwanja na viongozi pia wa serikali za Tanzania na Kenya na Uganda wameonyesha mwamko mkubwa sana. Kwa hivyo kukiwa na huu mwendelezo tunaweza tukawa na timu za taifa ambazo zinatoa upinzani mkubwa katika mataifa yale ambayo tumeshuhudia kwa miaka mingi yakitawala soka la Afrika, hasa Afrika Kaskazini.
Washukuru.
Mm.
Unaona kabisa kwamba Kenya wanamfunga Morocco, ilikuwa sio kawaida kuona kama timu ya Afrika Mashariki inaweza kuifunga timu kutoka Morocco. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo mimi nawapongeza kusema la kweli. Kwa hiyo wajipige vifua, watulize, waweke mipango, mambo yatasonga mbele mwaka 2027.
Mm-hmm. Nimsikilize Mindi Joseph. Mindi, kwa kifupi kumalizia upande wako kwa timu zilizobakia.